Katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi, miezi 6 iliyopita jengo hili lilikuwa linatambulika kama shule ya Whistling Thorn Academy, lakini kutokana na janga la COVID-19 na hofu ya hatma ya ufunguzi wa shule nchini, ikawalazimisha wamiliki kuligeuza kuwa vyumba vya kukodi.
Kulipa walimu ilileta shida na pia nyumba ikakuwa imekaa bure, na tukaona kwamba kushinda kukaa bure ni afadhali tuweke rental, na ndio maana tukaamua kufanya vile. Na pia tulikuwa tunaomba tu sana kama kuna shule wanahitaji lockers, locker ikiwa na kiti tutakuwa tunapeana kwa 4000.
Wakati lilipokuwa shule, jengo hili lilikuwa na wanafunzi wa darasa la chekechea hadi darasa la 6, na ilipotangazwa na Wizara ya Elimu kuwa shule zinafunguliwa, wazazi wa wanafunzi wa gredi ya 4 hapa wakaingiwa na wasiwasi.
Watu wame move in faster, so imebaki tu nyumba tatu, na kwa kila nyumba hii one bedroom tunapeana kwa 15,000.
Kwa Nasur Kirui, hadi mwezi wa 6 kazi yake hapa ilikuwa kufunza sayansi na hesabu, lakini umiliki wa shule ulipoamua kuchukua hatua nyingine, majukumu yake yakabadilika.
Nitakuwa tu sawa, nikisema nitafute nitapata bado, yeah, sababu niko na stakabadhi zangu ziko sawa.
Kwa sasa sura mpya inatawala hapa. Sehemu hii ilikuwa ya kuegesha basi la shule na uwanja wa wanafunzi kuchezea, lakini sasa limesalia kuwa mahali pa kuegeshea magari ya kibinafsi. Ni maandishi pekee kwenye kuta na milangoni imesalia kuashiria kuwa jengo hili lilikuwa shule miezi kadhaa iliyopita. Aliyekuwa mwanafunzi hapa akiingia ndani hatofahamu hata kuliko kuwa dawati lake.
Nimekuja kuishi hapa kama mpangaji, na ukiangalia penye nimeweka kabati hapa ilikuwa ni blackboard.
Chama cha shule za kibinafsi nchini kinasema kuwa shule 199 zimefungwa huku zaidi ya wanafunzi 100,000 wakiathirika. Shule ya Whistling Thorn ni mfano wa mamia ya shule zinazopitia changamoto sawia. Hofu sasa ni ya wazazi na wanafunzi, hasa watahiniwa wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa na ambao walikuwa katika shule kama hii. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.